Mkataba wa usafirishaji nafaka za Ukraine waongezwa siku 60. Urusi imeafiki usiku wa Jumatatu kuongeza muda wa siku 60 pekee wa kuendelea kwa makubaliano ya usafirishaji nafaka za Ukraine. Hayo yanajiri wakati mapigano makali yakiendelea huko Bakhmut. Taarifa hiyo ya kuongeza muda wa siku 60 kwa mkataba huo wa usafirishaji nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi ilitolewa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vershinin. Serikali mjini Kiev imeikosoa hatua hiyo, lakini haikukataa pendekezo la Moscow. Umoja wa Mataifa na Urusi zilianza Jumatatu mjini Geneva nchini Uswizi mazungumzo ya kufufua makubaliano hayo ambayo yamesaidia kupunguza mgogoro wa chakula duniani uliochochewa na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine na hivyo kuzuia usafirishaji wa nafaka zake. Mkataba huo uliosainiwa kwa mara ya kwanza mwezi Julai mwaka 2022 na ambao ulifikiwa kwa upatanishi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki ungefikia kikomo Jumamosi ijayo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, makubaliano hayo yaliwezesha usafirishaji wa zaidi ya tani milioni 24.1 za nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Urusi imekuwa ikihimiza pia kuondolewa vikwazo katika usafirishaji wa bidhaa zake za nafaka na mbolea, na imekuwa ikilalamika mara kwa mara kushindwa kuuza bidhaa hizo kwenye soko la kimataifa kutokana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi. Umoja wa Mataifa umebaini kuwa kuendelea kwa mkataba huo ni muhimu kwa usalama wa chakula duniani. Wito kama huo ulitolewa mapema na spika wa bunge la Ulaya Roberta Metsola. Alisema hivi: vita hivi vya uchokozi vimeathiri pia usalama wa chakula duniani. Sote tunafahamu athari mbaya zinazoweza kutokea, hususan njaa ulimwenguni, ikiwa usambazaji wa chakula utadhoofishwa. Mpango wa Umoja wa Mataifa wa usafirishaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi ulipelekea mamilioni ya watu kupata chakula na vifaa muhimu kutoka Ukraine. Hali ni ya dharura na ya kutisha. Wakati hayo yakiendelea, pia mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inaelezwa inatarajiwa kuanza kutoa waranti wa kukamatwa kwa maafisa wa Urusi katika kile kinachotazamiwa kuwa ni kesi za kwanza za uhalifu wa kivita tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Naibu spika wa bunge la Urusi Konstantin Kosachev amesema ICC haina mamlaka juu ya Urusi, huku akisema kuwa mahakama hiyo ni chombo cha ukoloni mamboleo kinachoongozwa na mataifa ya Magharibi. Moscow itapinga kukamatwa kwa maafisa wake, lakini mashtaka hayo ya kimataifa yataimarisha hatua za kuitenga Urusi kidiplomasia. Wakati vita vikiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mustakabali wa nchi yake utategemea matokeo ya mapigano huko Bakhmut na eneo la mashariki linalokumbwa na vita la Donetsk, huku akiapa kuviangamiza vikosi vya Urusi huko Bakhmut. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, tuachane na hayo. Kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Ukraine huko Artemovsk inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk wanahitaji silaha zaidi ili kushikilia mji huo. Nikita Shandiba, msemaji wa brigade ya 10 ya jeshi la Ukraine ya shambulio la milima Edelweiss, amesema Jumatatu. Anasema kwa ujumla hakuna uhaba katika safu yetu ya ulinzi huko Artemovsk, lakini tunahitaji risasi zaidi, silaha zaidi. Suala kuu ni silaha, alisema katika mahojiano na kituo cha runinga cha Rada alipoulizwa nini wanajeshi wa Kiukraine huko Artemovsk wanahitaji. Anasema tumekuwa hapa kwa mwezi wa 10 mfululizo bila kupokezana. Mzunguko unafanywa kienyeji pekee. Askari wanaweza kwenda R&R kwa siku chache tu, ni vigumu zaidi kutokana na kwamba hali ya hewa ni ya mvua na baridi. Alexandra Syrskyi, kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraine, alisema Jumatatu kuwa hali ya Artemovsk ni ngumu. Wakati huo huo, jarida la Wall Street Journal liliripoti kwamba wanajeshi wa Ukraine wanakumbwa na matatizo makubwa katika vita vya kuusaka mji huo kutokana na ukosefu wa njia za uhakika za usafiri na vifaa, ambapo Urusi amekamata njia zote kuu. Artemovsk iko katika sehemu inayodhibitiwa na Kivu ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Mapigano makali ya kutaka udhibiti wa jiji yanaendelea. Kulingana na data ya hivi punde, vikosi vya Urusi vimeziba au kudhibiti barabara zote za lami kuelekea jiji hilo, huku msimu wa matope ya msimu wa masika ukitatiza utaratibu wa kulipatia jeshi la Ukraine risasi mpya na wafanyakazi. Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya Wagner, alisema mnamo Machi 11 kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa kilomita 1.2 kutoka kituo cha utawala cha jiji hilo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Amani imetangaza kuwa mwaka jana wa 2022 Ulaya ilipokea silaha maradufu, hatua inayoashiria kupatiwa Ukraine shehena kubwa ya silaha kwa kisingizio cha vita vinavyoendelea nchini humo. Taasisi hiyo ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, Sweden, imeashiria kuingizwa silaha maradufu barani Ulaya, yaani kwa kiwango cha asilimia 93 mwaka uliopita, na kutangaza kuwa hatua ya kuingizwa silaha huko Ukraine kwa kisingizio cha vita vinavyoendelea nchini humo inaonyesha ongezeko la asilimia 47 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita ikilinganishwa na miaka mitano iliyopita. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi hiyo ya kimataifa ya utafiti wa amani, vita vya Ukraine vimeongeza mahitaji ya silaha kutoka kwa baadhi ya nchi za Ulaya kama vile Poland na Norway. Vita vya Ukraine vimeingia katika mwezi wa 13 sasa, vikiwa vimesababisha taadhira kubwa za kisiasa, kijeshi, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni, huku nchi za magharibi zikiendelea kutuma silaha nchini humo. Nchi za Ulaya na Magharibi, hasa Marekani, kwa kushadidisha vikwazo dhidi ya shirikisho la Russia, huku zikiipatia serikali ya Kiev silaha nyepesi na nzito za aina mbalimbali. Si tu hazijachukua hatua ili kuhitimisha vita huko Ukraine, bali zimeendelea kuchochea moto wa vita nchini humo. Russia kwa upande wake imesema mara kadhaa kitendo cha nchi za magharibi cha kutuma silaha Ukraine kitapelekea tu kudumu kwa muda mrefu mzozo nchini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Russia imetaka kutolewa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kuchunguza milipuko iliyotokea kwenye mabomba yake ya kusafirisha gesi ya Nord Stream 1 na 2 katika bahari ya Baltic. Tarehe 26 mwezi Septemba mwaka jana kuliripotiwa hujuma kubwa katika mabomba ya gesi ya Nord Stream, ambapo wataalamu wa masuala ya mitetemeko ya ardhi walirekodi kujiri milipuko miwili tarehe 26 Septemba mwaka jana katika njia ya mabomba hayo mawili. Hujuma hiyo ya pamoja kushambuliwa mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na 2 ilisababisha kupungua kwa msukumo wa upitishaji gesi na kupelekea kuvuja gesi katika bahari ya Baltic. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, alisema Jumatatu kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapaswa kupasisha haraka azimio ili tume huru iundwe kwa ajili ya kuchunguza milipuko iliyotokea katika mabomba ya kusafirisha gesi ya Nord Stream. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ameashiria ripoti za hivi karibuni kuhusu kugunduliwa kifaa kimoja katika eneo maalum la kiuchumi la Denmark, umbali wa kilomita 30 kutoka eneo walipojiri hujuma ya uharibifu katika mabomba ya gesi ya Nord Stream, na kuongeza kuwa Russia inaamini kuwa kifaa hicho kinaweza kuwa sehemu ya kifaa kilichotumika kulipua mabomba hayo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Naona baadhi ya watu wanasema, oh, nyinyi bwana mnaweka tu habari za upande mmoja wa Urusi, lakini nikwambie tunakupa hali halisi ya mambo namna ambavyo yanaendelea katika uwanja wa kivita, kwa sababu vyombo vya habari vya kimagharibi vinakupa upande mmoja na sisi tunakupa pande zote, kile halisi kilichopo. Hivyo nikwambie hatujamaliza. Kiev inahitaji hadi wanajeshi 50,000 kuanzisha mashambulizi dhidi ya mji wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Kutoka upande wa Chasov Yar, Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu katika wanamgambo wa watu wa Lugansk, anasema Jumanne. Kulingana na yeye, kuna maeneo mengine hatari karibu na Artemovsk ambapo adui anaweza kujaribu kuvunja, lakini vikosi vya Urusi vimedhamiria kuzuia mashambulio kama hayo. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine havina uwezekano wa kuanzisha mashambulizi kamili kwenye pande zetu na Artemovsk kutoka Chasov Yar katika wiki mbili zijazo, kwa sababu kwanza kabisa mashambulizi makubwa yanahitaji kwamba adui akusanye vikosi vyake katika kile kinachoitwa mtoano. Pili, hali ya hewa pia ina jukumu muhimu. Marochko alisema hatari ya mashambulizi huongezeka kadri hali ya hewa inavyoboreka na hali ya joto na hakuna mvua, aliongeza. Artemovsk iliyoko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk ni kitovu muhimu cha usafiri katika suala la vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo. Kwa mujibu wa ripoti za hivi punde, barabara zote za lami kuelekea jiji hilo aidha zimekatwa au zimedhibitiwa na mizinga ya Urusi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Ukraine vimejikita katika 1 ya 10 ya jiji la Marinka magharibi mwa Donetsk na hifadhi zaidi zinaendelea kuletwa katika eneo hilo. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin amesema. Anasema Marinka angekuwa wetu mwezi mmoja na nusu uliopita, lakini adui bila kujali hasara na idadi kubwa ya waliokufa na waliojeruhiwa mara kwa mara anapeleka hifadhi. Imejikita katika 1 ya 10 ya Marinka. Hii inazuia maendeleo yetu.
Vitengo vyetu vinasonga mbele, lakini sio haraka kama tungependa, alisema. Pushilin amebaini mara kwa mara kwamba ukombozi wa Marinka haukuendelea kwa urahisi. Wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakifanya kila wawezalo kuimarisha ulinzi kadiri inavyowezekana. Pia alieleza kuwa jeshi la Ukraine limekuwa likijenga safu za ulinzi zilizoimarishwa sana katika mji mkuu kwa miaka 8. Kulingana na Pushilin, mabaki ya kundi la Kiukraine wamejikita katika eneo la makazi nje kidogo ya jiji, wakati majengo yote ya juu tayari yako chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Ukombozi wa Marinka ungesukuma vikosi vya Kiukraine na mizinga yao mbali. Hilo likifanyika, maeneo kadhaa ya Donetsk ikiwemo Alexandrovka, wilaya ya Petrovsky na wilaya ndogo ya Tekstilshchik yatakuwa nje ya safu ya mizinga ya Kiukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa kurusha roket mbili za Ukraine na rada mbili za kukabiliana na betri zilizotengenezwa na Marekani katika siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Katika saa 24 zilizopita, ndege za uendeshaji mbinu na za jeshi la anga, wanajeshi wa makombora na mizinga ya kundi la vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo 78 vya silaha za Ukraine katika maeneo ya kurusha risasi, wafanyakazi na vifaa katika maeneo 142, jenerali huyo alisema. Katika mwelekeo wa Kupiansk, vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuharibu takriban na kuteketeza takriban wanajeshi 75 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Sinikovka na Kislovka katika mkoa wa Kharkov, msemaji huyo alisema. Vile vile katika mwelekeo wa Krasny Liman, vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 95 wa maadui. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Nevskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Zaidi ya wafanyakazi 95 wa Ukraine, magari mawili ya kivita, lori mbili za kubebea mizigo, bunduki ya kujiendesha ya Acacia D-30 Howitzer na mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani ziliharibiwa katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Vita katika mwelekeo wa Donetsk. Vikosi vya Urusi viliwaondoa takriban wanajeshi 150 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk, na hiyo ilikuwa ni katika maeneo karibu na makazi ya Zalinyanskoye, Krasnoe na Tonenkoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia viliharibu vifaru vitatu vya Ukraine, magari mawili ya kivita, lori 4 na mtambo wa D-20 Howitzer, mfumo wa kujiendeshwa Gvozdika, bunduki ya kivita MT-12 na mizinga miwili ya M777. Huko kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 60 wa Ukraine kwenye maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia. Katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege na silaha za kundi la vita mashariki ziligonga vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na jamii za Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Uspenovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hasara za adui katika maeneo hayo katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia jumla ya wafanyakazi 60 wa Ukraine, magari mawili ya kivita. Katika mwelekeo wa Kherson iko hivi. Katika mwelekeo wa Kherson, vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine na mizinga mitatu katika eneo la Kherson katika siku iliyopita. Lakini vikosi vya anga vya Urusi pia vimeangusha ndege ya MiG-29. Hiyo ni ndege ya Ukraine. Lakini pia vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua roketi 23 za HIMARS, Smerch na Uragan na kuharibu ndege 17 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani siku moja iliyopita. Konashenkov anaripoti. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikundi 10 vya mbinu vya kijeshi vya Ukraine vimewekwa katika eneo la Artemovsk linaloitwa Bakhmut na Ukraine. Igor Kimakovsky, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumanne. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk alisema mapema Jumanne kwamba wanajeshi wa Ukraine walihitaji wanajeshi 50,000 kwa shambulizi huko Artemovsk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kaimu gavana wa Kherson Vladimir Saldo amemwalika waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak kuzuru eneo hilo kujionea hali halisi. Anasema tunamwalika waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak kutembelea mkoa wa Kherson. Mwacheni aje, tutahakikisha usalama wake na kumpa fursa ya kuona hali nzima na kuzungumza na wananchi, Saldo alisema katika mahojiano na waandishi wa habari.
Aliongeza kuwa vikwazo vyote kwa Sunak vitaondolewa kwa ziara hiyo. Kwingineko, hakuwezi kuwa na mazungumzo kuhusu mchakato wa amani ikiwa Ukraine itapuuza hali halisi mpya na maendeleo ya hivi karibuni, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Jumanne. Nikimnukuu, anasema madai yote ya Moscow yanajulikana, hali halisi na ukweli mpya pia unajulikana. Mpito kwa njia ya amani haiwezekani ikiwa masuala haya yatapuuzwa, Peskov alisema akijibu swali kuhusu jinsi Kiev msimamo wa serikali unapaswa kubadilika ili kuandaa njia ya suluhu ya amani. Katibu wa habari wa Kremlin hapo awali alisema kuwa malengo ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi yanaweza kufikiwa tu kijeshi chini ya msimamo wa sasa wa serikali ya Kiev. Alipoombwa na TASS kutoa maoni yake kuhusu tamko la waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni kwamba Vatican ilikuwa mahali pazuri zaidi kwa mazungumzo ya suluhu la Ukraine, Peskov alisema kwamba Urusi inajua kuhusu juhudi za upatanishi za mataifa mengi kusuluhisha mzozo huo, na hasa Moscow ilisikia taarifa kuhusu athari hii ikiwa ni pamoja na kutoka Vatican. Mnamo Disemba 2022, Kardinali Pietro Parolin, katibu wa jimbo la Vatican, akijibu swali kutoka kwa TASS kwamba kiti kitakatifu kiko tayari kuandaa mazungumzo juu ya suluhu ya amani ya Ukraine, alisema kuwa mazungumzo yanapaswa kuanza bila masharti yoyote. Kwingineko, kiwanda cha nishati ya hydro cha Kakhovka katika mkoa wa Kherson kina uwezo uliobuniwa wa kuhimili mgomo wa nyuklia na kwa hivyo kupinga makombora jeshi la Ukraine. Mkuu wa utawala wa jiji la Novaya Kakhovka Vladimir Leontiev amesema Jumanne. Anasema Kakhovka HPP ni muundo wa kuaminika kabisa. Anasema kiwanda cha kuzalisha umeme cha Kakhovka Hydropower kilijengwa wakati ambapo hatari ya vita vya nyuklia tayari ilikuwapo na ndio maana ujenzi wake uliendelea kwa kuzingatia mashambulio haya, Leontiev alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Rossiya 24. Anasema ni dhahiri kwamba huu ni muundo wa kuaminika kabisa. Hata hivyo, kitu kilichojengwa kwa mikono kinaweza kuharibiwa kwa mikono, hii ikiwa inatawaliwa na ubongo mbaya. Ni wazi majaribio hayo ya uharibifu yanaweza kutokea. Kakhovka HPP kwa kilomita 5 kutoka Novaya Kakhovka, jeshi la Ukraine limekuwa likishambulia mara kwa mara jamii katika mkoa wa Kherson na HPP ya Kakhovka. Kwingineko, wakazi wa mkoa wa Kherson ambao hapo awali walihamishwa katika maeneo ya ukingo wa kushoto wa mto Dnieper wameanza kurejea majumbani mwao licha ya kuendelea kwa makombora ya Ukraine, kaimu gavana Vladimir Saldo amesema katika mahojiano na TASS. Kwa mujibu wa ripoti za Jumatatu, wanajeshi wa Ukraine walirusha makombora 831 kwa kutumia mfumo wa silaha za kivita, makombora na kurusha roket katika maeneo yenye wakazi wa eneo hilo kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper wiki iliyopita. Saldo alibainisha, nitakukatisha tamaa au kukufurahisha sasa kwa sababu mambo yamechukua mkondo. Ni kweli watu kutoka miji ya benki ya kushoto wanaweza kuhama, lakini wapo ambao wamekuwa wakirudi wakipinga hatari ya kushambuliwa. Kumekuwa na mizinga makombora na askari wa Ukraine. Kulingana na afisa huyo, kati ya mashambulizi 50 hadi 100 kutoka benki ya kulia Dnieper yameripotiwa kila siku yakipiga bustani za mboga na nyumba. Kwingineko, takriban pasi 80,000 za Urusi zimetolewa hadi sasa katika mkoa wa Kherson, kaimu gavana Vladimir Saldo amesema katika mahojiano. Anasema hadi sasa takriban passport 80,000 zimetolewa na lengo ni kutoa pasi 150,000 kufikia Septemba 1. Kiasi cha maombi na hati za kupata passport kwa sasa kinazidi uwezo wa kiufundi wa vituo vya utoaji, Saldo alibainisha. Alisema kuwa idadi ya wafanyakazi katika vituo vya kusafiria inaongezeka. Kulingana na kaimu gavana, wizara ya mambo ya ndani inaendelea kutuma timu kutoka mikoa mingine ya Urusi kwa sababu hakuna wafanyakazi wa kutosha wa ndani. Kwingineko, majaribio ya vikosi vya jeshi la Ukraine kuanzisha mashambulizi kuelekea mkoa wa Kherson yatashindwa, kaimu gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo amesema. Anasema ikiwa vikosi vya jeshi vya Ukraine ambavyo vinafanya kazi kwa amri ya serikali ya Kiev, ambayo ningependa kuashiria kwa sababu hatuoni wenzetu kama maadui zetu, watajaribu kukanyaga hapa, watashindwa. Ndio maana wafanye majaribio kama haya. Kaimu gavana huyo aliongeza kuwa majaribio ya vikosi vya Ukraine kushambulia mkoa wa Kherson yalikuwa tu ya mapigano ya mizinga kutoka mto Dnieper. Kwingineko, Saldo anasema hivi: Kherson itarudi hivi karibuni chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Anasema jeshi la Ukraine halitegemei tena kuungwa mkono na wakazi wa eneo hilo, kwani hatimaye watu wameelewa nani ni nani. Nikimnukuu anasema, kusema ukweli, hapa kuna maoni yangu, niko tayari kurudi Kherson kesho na kuanza ujenzi wake. Hata hivyo, kuna kitu kama siri ya kijeshi. Hadi sasa ninaweza kukuambia jambo moja tu itatokea katika kuunga mkono kauli hii.
Nitafichua hali halisi. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine havitegemei tena uungwaji mkono wa raia hao waliosalia nyuma, Saldo alisema. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeona kuongezeka kwa shughuli za hujuma na vikundi vya upelelezi vya Ukraine kwenye mstari wa mbele wa Svatovo na Kreminna. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa Jamhuri ya Watu Lugansk Andrei Marochko anasema Jumanne. Anasema hali ya hewa inaboreka, hivyo vikundi vya hujuma na upelelezi vya adui vimeongeza shughuli zao kwenye mstari wa mbele wa Svatovo na Kreminna. Vikosi vya hujuma vya kijeshi vya Ukraine vya wanachama 5 hadi 8 vinafanya kazi kwa saa 24, alisema. Marochko anasema kuwa vikundi vya hujuma na upelelezi vya Kiukraine vilitumia kikamilifu ndege za anga ambazo hazina rubani na mara nyingi vifaa vya mawasiliano vya satellite vilitumiwa pia. Marochko hapo awali alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiteka kingo za mto Seversky Donetsk karibu na mji wa Kreminna. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kamanda wa kitengo cha makomando cha Akhmat, naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi la wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, Apti Alaudinov, anakadiria kwamba Kiev inaweza kuwa imeamuru askari 7,000 hadi 10,000 katika jaribio la kuhifadhi nyadhifa huko Artemovsk, jina la Kiukraine wanaita Bakhmut. Anasema waliohamasishwa walihamishwa sana huko, kwa kawaida mamia yao wanaendelea kufa. Bila shaka siko tayari kusema ni wanajeshi wangapi wa Ukraine. Kulingana na makadirio yangu, wanaume 7,000 hadi 10,000 walitumwa katika jaribio la kushikilia. Siko tayari kusema ni wanajeshi wangapi wa Ukraine wameondolewa kwa sasa, lakini najua wanapata hasara kubwa kila siku, Alaudinov alisema kwenye kituo cha television cha Rossiya 1 siku ya Jumanne. Artemovsk kwa sasa imefungwa kabisa na vikosi vya Urusi. Anasema kwa kweli limebaki eneo moja tu ambalo wao jeshi la Ukraine wangeweza kuleta nguvu ndani na nje. Kwa sasa eneo hili liko chini ya udhibiti wa majeshi yetu kabisa. Tunafahamu kwamba adui anapanga mipango yake kushambulia ili kufungua Artemovsk yenyewe. Vikundi vitatu vilijilimbikizia kwa kusudi hili, lakini kwa sasa hawajafanikiwa sana, Alaudinov alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.